Katika kipindi hiki cha uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, kipindi ambacho tutachagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tutachagua wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tutachagua madiwani nchi nzima. Ni wakati sahihi sasa Waislamu tuitumie siku hii na watu wote kuiombea nchi yetu ivuke salama katika uchaguzi huu. Subira ni kitu muhimu sana. Katika kipindi hiki tunachoendelea nacho, tutakutana na mambo mengi sana ambayo yatatufanya tughadhabike. Watu wataitana majina ya ajabu, watu watapachikana majina ambayo ni ya aibu, watatuambizana siri ambazo pengine zilitokea katika kipindi cha nyuma sana, na watu watakashifiana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kusisitiza subira, ili uweze kupata kufaulu, uweze kufanikiwa katika mambo yako, tanguliza sana subira. Kwa maana jipe muda katika lile unalolifanya au lile lililokufika. Naomba mfahamu kwamba sio kila mtu unayemuona barabarani hajaudhiwa, na lau kila aliyeudhiwa, aliyefanyiwa ubaya, aliyesingiziwa, aliyezushiwa angekuwa anabweka au analalamika, basi hii nchi barabarani, majumbani, maofisini ungekutana na vitu vya ajabu sana. Lakini haya yote hayatokei ni kwa sababu kuna baadhi ya watu wanajipa muda katika lile lililowakuta ili watafute ufumbuzi. Waswabiru, na tuhakikishe kila unayemuona ambaye haendani na wewe msisitize awe ni mtu mwema na atulie. Warabitu. Lakini Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika hayo unayoyafanya usibweteke wala usiachie mtu akuonee. Hakikisha unapita njia zilizo sahihi, kwa maana wattaqullaha ni kwamba uhakikishe unapita njia zilizo sahihi katika kuipata haki yako, katika kujinasua katika lile ulilofanyiwa. Umeshafanya subira, lakini hakikisha unapita njia iliyo sahihi ili uweze kufikia ufumbuzi katika jambo ambalo limekukuta au lile unalotaraji kulifanya. La'allakum tuflihun, bila shaka utataka kufaulu fi dunia wal akhirah.